Kuna story gani nyuma ya huyu madam ambaye anaitwa Amaka, lakini pia kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Jane. Anafika hapa na kisha then wanaanza kugombezana na huyu madam. Lakini huyu mwanafunzi wa kumwita Jane anamsogelea madam na kuanza kumshika. Kuna kitu anakitoa kwenye macho yake, inaonekana kina uwezo wa kumcontrol huyu madam kichawi. Nadhani baada ya kufanya hivyo anamsogelea huyu madam na kuanza kumpapasa. Anamshika kwenye matiti na then anamsogelea vizuri, na baada ya time ananyanyuka na kisha anamkalia kwa juu. Then anaanza kumfanyia romance and denda. Huku upande wa pili kuna rafiki zake. Huyu mkubwa anaitwa Mna na huyu mdogo anaitwa Chika. Jana anafika hapa, anawasalimia, lakini then anaanza kuwasimulia kila kitu ambacho kimehappen kati yake na madamu Amaka. Wote wanacheka, wanafurahi, wanaenjoy na kisha wanagonga. Lakini watu wanaonekana kupenda kile ambacho huyu Jana alikifanya na kisha wanaamua kutoka. Kumbuka hawa wana nguvu za kichawi, lakini pia sometimes wanaenda kutumia sigara pamoja na vinywaji, yani vileo. Sasa leo hii wakiwa hapa wako wanapata sigara, kuna wanafunzi wawili, mmoja anaitwa Amanda, mwingine anaitwa Chioma, wakapita hapa. Sasa kumbuka Jane, Mna na Chika wana nguvu za kichawi, wakawa control kichawi, basi wakawasogeza kipande hii, wakaanza kuwalazimisha kutumia sigara. Sasa kwenye hii sigara ni kama kuna kitu ambacho kipo. Baada tu ya hawa wanafunzi Amanda pamoja na Chioma kutumia hizi sigara, wakaanza kulegea. Sasa hawa wanafunzi ni kama vile wanataka kuwafanyia mambo ya wakubwa na mazungumzo watoto wakalale. Kwa hiyo hapa watoto pigeni chini msitazame. Unadhani kuna story gani iko nyuma ya huu mzigo? Hakikisha umesubscribe na kisha ungana nami mwanzo hadi mwisho. Okay, tuanze. Mzigo unaanza kutuonyesha wanafunzi watatu, Jane, Mna na Chika, wanaleta fujo darasani baada ya kuchelewa. Lakini wakati wa varangati hili, mwalimu wa kumwita Amaka anaingia darasani. Yuko na mwanafunzi mwingine ambaye ni mpya hapa, anaitwa Zala. Sasa wanasimama wanamsalimia na kisha anawaambia waketi. Baada ya kuketi, kuna mwanafunzi mmoja hajafunga tai. Kwa hiyo madam anatoa maelekezo kwamba afunge tai. Huyu mwanafunzi anafanya hima na kisha mwalimu anaendelea kutoa maelekezo mengine. Tena anawatambulisha, jamani, huyu anaitwa Zala, mtakuwa naye humu darasani, hakikisheni mnampa ushirikiano. Sawa jamani? Haya, sogeeni sasa na mwenzenu akae. Sasa wote wakaanza, oh, njoo ukae kwetu, njoo ukae kwangu, njoo ukae hapa, njoo ukae kule. Basi bana, huyu mwanafunzi wa kumwita Zala, mwanafunzi mpya, akachagua kwenda kukaa karibu na mwamba mmoja anaitwa Tobena. Basi madam akawa anawaelekeza wakae vizuri, wa adjust, na kisha baada ya kutoa maelekezo akaondoka. Sasa huyu mwanafunzi mpya wa kumwita Zala alikuwepo, yuko hapa anajisomea somea. Sasa kumbuka Jane, Mna na Chika hawa wenye nguvu za kichawi ni wababe. Wakafika hapa na kisha Jane akamnyang'anya kile ambacho alikuwa anasoma, akakitupa chini. Anataka kwenda kuokota, Chika akamfuata, akakichukua kile kitabu ambacho alikuwa anakisoma Zala, akarudi nacho hapa, ili mradi tu amletee fujo. Kisha watatu hao wakajichenga. Leo huyu bidada kumwita Jane alikuwa anaongea na jamaa mmoja anaitwa Richard, ni mpenzi wake, yaani ni mwanafunzi lakini ana mpenzi wa nje. Anamwambia kwamba yuko tayari Nigeria. Kwa hiyo wakapanga appointment kwamba waonane ili angalau wapate vinywaji, wa celebrate, wa enjoy. Lakini jana anasema kwamba wana mtihani, kwa hiyo haitawezekana. Lakini mshikaji akaendelea kumbembeleza huyu bidada kumwita Jane na kumwambia kwamba ni muhimu sana. Kwa hiyo Jane akakubali kwamba atafanya kila liwezekanalo waweze kuonana. Simu ikakatwa. Sasa huku huyu mwanafunzi mpya kumwita Zala anataka kwenda kuoga, akakutana na hawa wababe watatu. Basi wakaanza kumsumbua kama kawaida. Yaani wanamnyima raha kinoma. Mara waamrishe chukua ndoo, weka chini, peleka hivi. Kama mnavyojua mwaka wa kwanza ni kama vile mgeni ambaye anafika shuleni mara ya kwanza. Bana we. Okay. Sasa huko shuleni bana, Jane akaenda kuongea na mlinzi. Anamwambia sikiliza, tunahitaji kutoka nje ya shule, tafadhali. Naomba ukubali. Sasa huyo anamwambia una akili eh? Hauna wenda wazimu? Mimi siwezi nikakubali. Ah, sikiliza basi nitakupa hela. Basi huyu bidada kumwita Jane akazama kwenye begi, ana kibegi chake kidogo sasa, akaingia na kuchukua mkwanja. Na baada ya kuchukua mkwanja akampa huyu mlinzi. Ah, mlinzi kuona hela, nani akatae hela? Hili moa hata Yesu. Cheza Yuda Iskariote wewe. Basi mwamba akakubali kwamba atawafungulia. Na leo hii bwana mshikaji anafungua geti kabisa, alafu kuna gari moja kali ya mwamba anaitwa Richard inazama kwenye geti la shule. Na baada ya kufika hapa, huyu mshikaji wa kumuita Richard anachukua simu na kisha anaamua kumpigia bidada kumuita Jane. Kumbuka Jane, Mna na Chika hawa ni wachawi.
Yaani wana nguvu za kichawi kichizi yani. Basi wanafika hapa wanakumbatiana na Richard, lakini rafiki zake pia Mna pamoja na Chika nao wanakuja hapa, wanaenjoy, wanagonga, wanapiga story mbili tatu. Lakini mwamba wa kumwita Richard anaenda kufungulia mziki, lakini pia anaenda kuchukua kinywaji ili waweze kuserebuka. Sasa hapa ni mziki pamoja na vinywaji. Yaani hawa wadada wako wanayarudi wanayakata kinoma noma. Mwamba kaja hapa bana na kinywaji, amekuja na glasi 4, kila mmoja akampatia kwake na kisha kaanza kuwamiminia kinywaji. Na wakaanza kutumia kinywaji. Mlinzi yuko pembeni tu anaangalia mchezo. Wadada wanayakata, na hapa ni shuleni, na hawa wana kiburi kwa sababu wana nguvu za kichawi. So hao wakaendelea kuyarudi hapa huku wakiwa wanatumia na kinywaji hapa. Baadaye sasa huyu mwamba wa kumuita Richard akamsogeza pembeni Jane na kumwambia kwamba anahitaji kutoka na wote watatu. Jane akakataa, anasema una akili kweli? Anasema sikiliza, nitawapa kila mmoja 50,000. Sasa Jane kusikia 50,000 ni kama akalegea kidogo, akakubali kwamba sasa Richard atatoka na hawa wasichana wote watatu, yani Jane, Mna na Chika. Basi akaenda kuambia mchongo mzima, wakashangaa. Lakini baadaye akawaambia kuhusiana na mkwanja. Sasa kusikia mkwanja wote wakakubali kwamba watatoka na huyu mwamba kumuita Richard. Sasa Richard anaenda kwa Jane, wanacheza, wanaserebuka. Mlinzi naye kanogewa huko akaanza kuyarudi bana mauno. Lakini wanafunzi wanajiuliza nini tena hiki? Na huyu madam wa kumuita Amaka anafika hapa, anauliza nyie mnafanya nini hapa shuleni? Akapiga uchawi kwanza, kimbora ya maana. Madam akaregea, akaanza kucheka cheka tu kama mwenda wazimu na weweseka kiwenda wazimu. Halafu wanaendelea kuyarudi. Bana we, madam haelewi kwa sababu hawa wanafunzi kumbuka ni wachawi. Unajua shuleni mara nyingi kuna vitu vinaendelea, lakini kwa macho ya nyama huwezi kuona mpaka uwe na jicho la tatu ama Mwenyezi Mungu akuongoze. Okay. Sasa baada ya time wakachukuana wakaenda kubadilisha nguo ili waweze kutoka na huyu mwamba kumuita Richard. Sasa huku tunaonyeshwa nyumbani kwa Richard watu watatu, yani inaitwa mtu tatu ndani ya truck moko. Basi bana, Jane, Mna na Chika wako na Richard wanaenjoy kitandani, mwamba anajivinjali. Lakini kumbuka mshikaji wa kumuita Richard hajui kama hawa wanawake ama hawa wasichana watatu ni wachawi. Sasa baada ya time kesho yake Jane, Mna na Chika wakaja kumsumbua kama kawaida Zala. Wakamuondoa rafiki yake na Zala. Na kisha akafika hapa akalichukua hili begi na huyu Jane akalitupa chini. Kisha akamkamata kimangoto akamkwida. Lakini akafika hapa nani? Tobena. Ni kwamba Jane anampenda Tobena. Sasa Tobena anatumia hiyo nafasi kumamlisha Jane. Anamwambia sikiliza, kwa nini mnamsumbua? Ah, unasemaje kwani? Unataka nini? Jane akawazuia hawa rafiki zake Mna na Chika. Kwani nyinyi mnatakaje? Sikiliza Jane, chukua hilo begi. Basi kabidi Jane kwa sababu anampenda Tobena achukue begi na kisha amrudishie Zara. Akamwambia sasa sikilizeni, sitaki tena kuwaona mkimsumbua. Sasa haya mambo yanakuwa makubwa kidogo, bifu linaanzia hapa. Umeona? Yaani ni kwamba sasa Tobena anapendwa na Jane, lakini Tobena anampenda Zara na Jane hampendi Zara. Utanielewa, tutwende taratibu. Sasa ni nyakati za usiku, tunaonyeshwa sura halisi sasa za Jane, Mna na Chika. Wako sehemu ya kichawi, wamevalia kichawi, alafu ni nyakati za usiku, alafu kuna mwamba anaongea. Anasema mtazingatia masharti, wanasema ndio father. Mtahakikisha mnafanya nachowaambia, ndio father. Unajua masharti ya kichawi ni kuitika tu ndio, ni kama jeshini. Basi bana, mzigo unatupeleka mpaka nyumbani kwa Zala. Zala leo hii yuko anaongea na baba yake, anamwambia kwamba anataka kuhama ile shule. Lakini baba anasema unajua ni kiasi gani nimepambana wewe uende kwenye ile shule. Ile shule ni ya gharama. Wazazi wengi wanataka kupeleka watoto pale. Mimi nimepambana mwanangu, soma. Haija akilini, tafadhali mimi nitakulinda. Basi huyu mwanafunzi wa kumwita Zala akakubali tu. Sasa leo hii Zala na rafiki zake walikuwa wako wanasoma. Jane, Muna na Chika wakaanza kupiga kimbola. We, wanaunganisha nguvu, lakini ni kama Zala naye ana nguvu za kichawi zaidi kuliko hawa watatu. Yaani wanapiga kimbola, lakini kimbola kinakuja kinagonga kwenye mila, halafu kina bounce. Wow. Wanajiuliza nini tena? Mbona kama haifanyi kazi? Wakajaribu tena. Lakini vile wanazozidi kujaribu ndivyo kama wanaumia. Waka give up. Akasema ah, hapana, huyu mtu ni noma. Ikabidi sasa waondoke. Sasa walikuwa wanajaribu mziki. Sasa wakakaa hapa wakawa wanajiuliza, hivi inawezekanaje kwamba nguvu ya kutoka kwa Father Rod haifanyi kazi ama imekuwaje? Basi bana, huyu bidada kumwita Zala, huyu mwanafunzi akaja kuwapiga mkwala akamwambia, sikilizeni, niliwaona upuuzi mliokuwa mnafanya darasani. Sasa nawaambia, kama mkijaribu tena mtapoteza hayo maisha yenu ambayo mnayaona hayana maana. Lana suma kabidudu mtu nyie. Mnajiona kwanza.
Baada ya kuwapiga mkwala akaondoka kibabe namna hiyo. Akabaki wanajiuliza tu. Basi leo hii huyu principal alimuita Madamu Amaka akamwambia kwamba kuna utaratibu wa kila mwaka kuwapa zawadi wanafunzi watatu bora. Kwa hivyo achukue wanafunzi watatu bora na kisha alete majina kwa ajili ya kuwapatia zawadi. Baada ya kupokea maelekezo hapa kutoka kwa principal, Madamu Amaka akawa ameondoka kwenda kuendelea na utaratibu. Lakini huko upande wa pili, Jane aliamua kumuita Tobena, ni mpenzi wake anampenda. Akamwambia kwamba anampenda na hivyo anamwomba samahani kwa kile ambacho kimehappen. Lakini Tobena akamkatia juu juu na kisha akarudi kwa Zala na rafiki yake. Ni kwamba Tobena hampendi kabisa Jane. Sasa bivu lilianzia hapa kubwa sasa. Unaona? Mambo yalianza kuchangamkia hapa, mpendwa mtazamaji. Hakikisha kwanza umetufollow lakini pia umesubscribe. Okay, tuendelee. Bana, baada ya time kidogo hawa watatu Jane, Mna na Chika wakamtokea Madam Amaka. Anauliza nini unataka? Wakamwambia kwamba wanataka wao ndio wawekwe kuwa wanafunzi bora. Lakini nyakati za usiku wanaonekana hawa wanafunzi Jane, Mna na Chika wako kwenye eneo lao kwenye kiringe cha kichawi na wanapewa masharti kwamba wanatakiwa kutoa sadaka ya wanafunzi. Mungu wangu. Sasa kwa mara ya kwanza Jane, Mna na Chika wanapewa taski ya kutoa sadaka. Lakini huko upande wa pili, siku iliyofuata madam anaonekana yuko anagawa karatasi na anataja wale waliofaulu vizuri. Anasema waliofaulu vizuri wa kwanza kabisa ni Jane. Hawa wawili wanampigia makofi, lakini wanafunzi wanashangaa, Jane hasomi, amekuwaje mtu wa kwanza? Lakini pia anasema mtu wa pili ni Mna. Mna naye anatoka kwa madoido kweli kweli. Sasa bado wanafunzi wanajiuliza, Jane, Mna na hawasomi, imekuwaje? Inawezekanaje hii? Na watatu ni Chika. He! Wanafunzi sasa hapa ndo wanachanganyikiwa zaidi. Eti Jane, Mna na Chika, wanafunzi ambao hawasomi ndio wameongoza darasani. Lakini kumbuka walienda kumchimba mkwala huyu madam wa kumwita Amaka kwamba inatakiwa wao ndio watangazwe kuwa wanafunzi bora darasani. Sasa wanafunzi wakalalamika, lakini malalamiko yao hayakufua dafu. Kumbuka hapa kuna mchanganyiko wa kichawi, halafu then kuna mkwala ambao amepigwa huyu madam wa kumwita Amaka. Haya ndio mambo ya chuo. Kama umepita chuoni basi unaweza ukanielewa kidogo hapa. Basi malalamiko yakawa mengi, lakini madam Amaka akasema kwamba kilichokwisha tangazwa ni hicho hicho. Sasa madam akarudi ofisini kwake bana, huku akiwa amechanganyikiwa, anasema hii shule mimi sielewi, sijui nifanye nini. Lakini mara anatokezewa na huyu mwanafunzi wa kumwita Jane. Wanagombezana kidogo, lakini Jane anamsogelea huyu madam wa kumwita Amaka na kisha anamshika na then anamcontrol kichawi. Angalia. Na baada ya kumcontrol kichawi, huyu madam wa kumwita Amaka analegea kabisa, mlegeo wa kulegea na kulegezeka kabisa. Na kisha huyu mwanafunzi anaanza kumpapasa. Time ya kupita kidogo akampandia kwa juu na then akaanza kumpiga madenda. Mungu wangu. Baada ya time kidogo bana Jane anamaliza mambo yake, anarudi kwa rafiki zake Muna na Chika, na then anawasimulia kile ambacho kimehappen kati yake na Madamu Amaka. Sasa inaonekana hiki ambacho anawasimulia wenzake wakapenda, wakawa wanafurahi, wanacheka, wanagonga, lakini wakamwambia kwamba hata wao wanataka pia. Lakini haikuchukua time, watatu hawa Jane, Muna na Chika wakaenda kuvuta sigara. Kumbuka hawa wana nguvu za kichawi, lakini pia wanatumia sigara pamoja na vileo. Sasa wakiwa hapa kuna wanafunzi wawili, Amanda na Chioma, wanaonekana kupita maeneo haya haya. Kumbuka wao wana nguvu za kichawi, kwa hiyo wakafanya kwa control tu kichawi. Nadhani wakawalazimisha wavute sigara, na hii sigara ni kama vile ina mchanganyiko pia wa kichawi. Sasa baada ya Amanda na Chioma kupewa hizi sigara, ni kama vile waka lose control, yani wakaanza kulegea, na hawa wanafunzi wakaanza kuwafanyia mambo yao. Unaona? Yani wanafanyia mambo ya wakubwa na mazungumzo watoto wakalale. Wakaanza kuwapapasa, wanawashika matiti, wanawanyanyua kipande hii zero distance na mambo mengine kama hayo. Okay, watoto fumbeni macho hapa kidogo, wakati wenu ukifika nitawaambia. Sawa, watoto fumbueni sasa macho. Sasa bidada kumwita Zala akaja hapa akawapiga mkwala sana hawa Jane, Muna na Chika. Akamwambia kwamba ameona kila kitu na kama usiporekebisha basi atawafanya kitu chochote. Lakini Jane anasema wewe ni nani? Wewe ni mdudu mdogo tu, wala huwezi kututisha. Yaani tunaweza kukufinyanga na kukufanya hamna. Bidada kumwita Zala anasema haya, tutaona sasa. Akaondoka kibabe. Sasa leo hii hawa wanafunzi Amanda na Chioma wanakutana na Jane. Jane anawaita. Sasa wanamsalimia sana kwa heshima kwa sababu kumbuka ameshawahi kuwafanyia mambo ya wakubwa na mazungumzo watoto wakalale.
Akauliza, kuna kitu mliwaambia watu si ndio? Mniambie ukweli. Hapana jamani, sisi kweli hatujasema chochote wala hakuna kitu tumesema. Sasa Jane anasema okay sawa, hebu sogeeni hapa. Angalia ambacho anawafanyia. Sasa anawasogelea hapa, kisha anaanza kuwapapasa kwenye matiti, anashika vizuri kama vile anawafanyia romance. Kisha anawashika kichwani, nadhani wanaanguka chini. Na baada ya kuanguka chini wanageuka kuwa mayai ya kuku. Wonderful. Unaweza kushangaa, lakini hiki ndio kitu ambacho kina happen hapa. Akachukua yale mayai akayachimbia kwenye mkoba na kisha akaamua kuondoka. Mungu wangu. Wow. Sasa mziki unatupeleka mpaka nyakati fulani hivi za usiku. Sasa jana, kumbuka kuna wanafunzi wawili Amanda na Chioma amewageuza mayai na wamerudi huku kwenye kiringe cha kichawi, wameleta hii sadaka ya wale wanafunzi wawili ambao wamegeuzwa mayai. Kwa hivyo Jane akapeleka ile kafara ya mayai kwa mkuu wao wa kiringe cha wachawi. Sasa leo hii mama yake na Amanda amekuja kumuuliza principal kuhusiana na mwanafunzi wake, yani mtoto wake. Vipi? Mimi mtoto wangu amepotea. Sasa huyu principal anamwahidi kwamba atafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba Amanda anapatikana. Huyu mama yake na Amanda akawa anashukuru, anasema basi sawa. Huyu principal anatoa maelekezo mengi na kisha inaonekana mama yake na Amanda kuridhika. Na principal anamwahidi kwamba atafanya kila liwezekanalo kuhakikisha mtoto wake anapatikana. Lakini huku upande wa pili wanaonekana hao wanafunzi watatu wamekuja kumzonga Jane. Wamekuja kumzonga Zara. Sasa maneno yanakuwa mengi. Anasema umemwambia principal kwamba mimi ndo nimewapoteza Amanda na Chioma. Zara anasema ndiyo, wanataka kumletea ushubanda hapa, akawazima. Akamzima kwanza Jane. Hao wawili wanakuja kuingilia kati, akawagandisha. Kisha akamwambia nyie hamniwezi. Hata mkileta na huyo faza wenu wote mtabaki tu kama vidudu mtu. Bana we, akawagandisha hapa akabaki wameganda. Lakini huyu rafiki yake na Zara akamwambia tafadhali, huwezi kuacha pale. Principal atajua, wanafunzi watajua, itakuwa ni noma. Sasa angalia kitu ambacho Zara anafanya. Sasa Zara baada ya kumsikiliza rafiki yake akapiga chini tu miguu. Kisha wale wa kule ile nguvu ikawatoka na kisha akawa na uwezo wa kutoka pale. We, Zara ni moto wa kuotea mbali, akaamua kujichenga na rafiki yake. Baada ya wiki moja baadaye ni kwamba Zara naye alipotea. Sasa baba yake na Zara anamtafuta kila kona. Mungu wangu. Sasa Zara anaonekana huku amegeuka kama nini? Muone? Yaani anaonekana kama mzimu tu. Sasa hao wanafunzi wanakuja kumuona hapa, wanamuongelesha ongei, lakini pia ana uwezo wa kupotea. Wanaleta wanafunzi wenzao hapa, wanakuta Zara hayupo. Wanasema alikuwa hapa hapa jamani, lakini ikabidi waondoke tu. Lakini haikuchukua time, Zara ikabidi amtokee rafiki yake. Kumbuka na rafiki yake yule ambaye anamtetea. Sasa rafiki yake anafika hapa, anasema jamani Zara, tumekutafuta sana, mimi nimeenda mpaka huko kwenu lakini bado hatukukuona. Ulikuwa wapi? Zara anasema watu wabaya walinifanyia mabaya, nimekuja kulipa kisasi. Anauliza kivipi sasa? Maana yako umekufa? Zara anasema ndio. Anaenda kumkumbatia, Zara akapotea. Akagundua kwamba oh, Zara sasa sio mtu, huyu ni mzimu, na mzimu umekuja kulipa kisasi. Sasa huyu rafiki yake na Zara kaja kuwasimulia wanafunzi wenzake kwamba amekutana na Zara, na Zara amekuja kama mzimu na anasema amekuja kulipa kisasi. Wanafunzi wote wanasema ndio, kisasi kilipwe. Bana we. Sasa leo hii Jane, Muna na Chika walikuwepo kwenye gari la Richard. Sasa wakatokewa na Zara wakakimbia. Richard naye akaona msinichezee, naye akakimbia. Sasa cheki gari ambacho inafanywa ikanyanyuliwa kwa juu na kisha hii gari ikatupwa. Mungu wangu. Kisha Zara akapotea kimango tu namna hiyo. Sasa leo hii baba yake na Zara alikuwepo hapa, akatokewa na mchawi. Huyu ni Mna, amekuja akamnyonga, na baada ya kumnyonga akamtupa chini, na kisha akamucheka, akamwangalia, akamkunja, na kisha akamzungusha tu kama karatasi, akamuwipa, akamfanya yani hamna. We, ogopa wachawi bana. Sasa leo hii hawa watatu wakatokezewa na Zara, akawapa onyo akasema, sasa ninawapa siku 10 muwe mmeenda kutubu na kusema kila kitu ambacho mmekifanya, vinginevyo nitawafanya hamna, yani nitawafanya Kisha akajichenga namna hiyo. Kwanza ndoka yake yenyewe inatisha. We. Basi bana, tunaonyeshwa mpaka siku 14 baadaye. Zara sasa, kumbuka walikwisha kuwapa onyo hawa watatu. Sasa hapa yuko Mna pamoja na Chika. Sasa ni kama Mna anambadilikia Chika, anamshika na mnyonga, anamwambia utaenda kutubu, utaenda, utaenda. Baada ya kumnyonga na kumnyongelea mbali, akaanguka chini.
Ni kama sasa Mna anabadilika mara anakuwa Zara. Angalia vizuri. Kwa hiyo huyu aliyefanya hivi alikuwa ni Zara. Yaani kampiga kimbola nani? Mna. Sasa Mna ndio anashtuka hapa amemuua mwenzake. Sasa kama huyu mwenzake atakuwa amefariki, maana yake atakuwa amebaki wawili. Atakuwa amebaki Mna na Jane. Wow. Bana we. Mzigo unatupeleka mpaka shuleni bana. Sasa baada ya Zara kuwa amefariki, Tobenna na Jane wakawa wameingia kwenye mahusiano. Lakini leo hii ni kama kuna kitu kinampiga nani? Mna. Mna anadondoka chini hapa. Mungu wangu. Nadhani anabaki hapa Jane. Kumbuka wao wana nguvu za kichawi. Jane yuko anajuta, anasema jamani, bora nisingeingia kwenye nguvu za kichawi. Uchawi ni mbaya. Lakini wakati huo huo anatokea nani? Anatokea Zara. Yaani anatokea Jane na Madamu Amaka. Kisha anawaambia niliwapa onyo hamkusikia. Wanaomba msamaha tu. Jamani tupe nafasi ya mwisho. Anasema nafasi imeisha. Sasa wanafunzi hapa wanakuja, anajitokeza hapa. Anakuja na principal. Principal naye anaungana na Jane na Madamu Amaka. Kisha anawapa kwanza onyo. Kwanza anampiga confession. Yaani anampiga kimbola huyu principal aseme kila kitu ambacho kimetokea. Wow. Yaani wananchi wamejaa, wanafunzi wamejaa, halafu sasa principal anapigwa kimbora, akaanza kuongea. Anasema mimi hapa niliwaita wanafunzi watatu, Jane, Mna na Chika. Sasa wakati principal anaongea sisi tunaona hapa na mimi ninakusimulia hapa kimango tu namna hiyo. Anasema nikawaambia kwamba ninahitaji niwape nguvu na uwezo wa ajabu. Wao wana uwezo wa kufanya vizuri darasani na kumcontrol kila mtu. Na nikawaahidi kwamba nitawapa nguvu za kichawi. Wakakubali, na kisha baada ya muda usiku sasa ilikuwa ni siku ya kuwaapisha. Na baada ya kuwa wamekuja usiku, nikawaapisha, nikawapa nguvu ambayo ingewawezesha wao kufanya kile ambacho niliwaahidi. Kwa hiyo baada ya kuwa nimepata ile nguvu, nikawaambia kila mmoja achukue pete, na kila mmoja akachukua pete, na ndani ya pete hiyo ndio kulikuwa na hii nguvu ya kichawi ambayo wao walikuwa wakiifanya. Kumbuka huyu anayeongea ni principal hii shule. Yaani ndio huyu nasikiaga kikulacho kinguoni mwako. Yaani wanafunzi wanapotea, kumbe anayesababisha ni principal. Basi akawa anawatuma hawa wanafunzi watatu kwenda kumletea hela na anawatuma kazi mbalimbali. Na wakimletea hela yeye anatumia kwa matumizi yake. Lakini anasema kwamba hata Madamu Amaka yeye ndo alimuingiza kwenye uchawi. Na anasema kwamba alimuita na kisha akampatia nguvu za kichawi baada ya kumfanyia hatua zote za kukamilisha hatua za kichawi kiringeni. Na hivyo Madamu Amaka naye akawa ameingia kwa uchawi kupitia huyu mwamba wa kumuita principal ambaye ndio mkuu wa hiki chuo ambacho hawa wanafunzi wanasoma. Kumbuka naeleza hayo yote wanafunzi wanasikiliza pamoja na wananchi. Lakini pia anakiri kwamba hata Zara yeye ndo amemtoa kafara. Zara alimletea ushubanda, yani alijifanya anajua kuliko yeye. Yani alikuwa na challenge nguvu ambayo aliwapa Jane, Mna na Chika. Kwa hivyo akaamua kumfanya yani akaamua kumfanya Amna. Watu wanashika vichwa. Yani principal mwenyewe anaeleza tu. Sasa paka wananchi wameshika vifua wanasema Mungu wangu. Sasa Zara akaamua kuonyesha advertise. Kwanza akawanyonga, akawashika kwa kichawi, akawanyanyua, akawapiga hamna. Yani habari zao zikaishia hapo, akawaulia mbali. Yani wanafunzi wote wakawa wanashangaa, wananchi wanajiuliza nini kimehappen? Na ni mbele ya viongozi. Lakini kumbuka Zara ni mzimu, akasema sasa ninaweza nikapumzika kwa amani. Kisha akawa ameondoka namna hiyo. Unajua msiba wa kujitakia haunaga waombolezaji. Kwa hiyo wanafunzi wakaondoka, wananchi wakaondoka. Kabaki hapa kiongozi mmoja anapiga simu serikalini kwamba waje wachukue maiti za watu watatu ambazo zimeuawa kimazingara. Na ambaye alifanya hivyo alikuwa ni Zara. Na hapo ndipo ambapo tunagonga besela mzigo wetu usafi kabisa ambao unaitwa After My Friend. Mzigo wa Kinigeria umetulia kinoma noma. Na wewe unaweza kuniandikia maoni yako hapo kwenye comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kulike kwenye channel yetu ya Simulizi Films TV. Lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao mingine ya kijamii kama kule Instagram, Facebook na kule TikTok tunatumia Mtu Safi, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi ni Mtu Safi aka Mtu Poa. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.